Asalamu alaikum. Preparation iko vizuri. Kitu kikubwa ambacho nafikiri tunaweza kuwa tumejiandaa nacho sana ni mentality, kwa sababu tulikuwa tumecheza Ijumaa, tumefika Jumamosi, jana Jumapili na leo Jumatatu. Kwa hiyo tulikuwa tuna siku mbili tu za kuandaa mchezo. Kama mwalimu, kikubwa ambacho unakiona ambacho tunaweza kukiandaa sana ni about mentality ya kujua sasa jinsi gani ambavyo tunaweza tukajipanga uwanjani wakati hatuna mpira na wakati tuna mpira. So tunajua tunakwenda kucheza na timu bora kwa sasa kwenye nchi yetu na kipindi cha nyuma huko, na unaona kabisa jinsi gani ambavyo wako bora kwenye kila nyakati. Wanaweza kupata matokeo nyumbani, wanaweza kupata matokeo away. So Mwalimu Fadlu na staff yake wamefanya kitu kikubwa sana kwa Simba na kuna improvement kubwa sana kwa vijana ambao waliingia Simba. Unaona kabisa jinsi ambavyo inacheza. Iko well kwenye transition, iko well kwenye positive and negative transition, iko well kwenye set pieces. Combination play ni timu ambayo ina press high muda wote. If ikilose mpira wanafanya counter pressing. Mwalimu amefanya kazi kubwa sana na unaona jinsi ambavyo timu ilivyo. So kama JKT unajua kabisa tunakwenda kucheza mchezo wa aina hiyo. Ili tuwe bora lazima tukutane na timu bora kwenye ubora huo. Ili mwalimu uwe bora lazima ukutane na mwalimu ambaye yuko bora. So mimi na wachezaji wangu tumejua jinsi gani ambavyo tunahitaji kuwa bora kwenye kila nyakati, tuwe wa kwanza kwenye kila tukio ili tuweze kuwa na mchezo mzuri. Kwa hiyo kwa siku ya leo tuna siku ya mwisho kujiandaa, kujua sasa nini ambacho tunaweza tuenda kufanya tofauti na jana na leo, kwa maana jana tulifanya recover na leo tumedili sana na mentality kujua sasa jinsi gani ambavyo tutaiendea game. Kitu kikubwa ambacho kitatupa matokeo mazuri ni kuwa comfortable, kuwa comfortable wakati tuna mpira na wakati hatuna mpira, kwa sababu tunacheza na wachezaji ambao ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri na brilliant players ambao wanaweza kufanya kitu chochote kwa wakati wowote. Kwenye wide areas wako vizuri sana, striking pia, kwenye midfield combination yao wako more aggressive. Kwa hiyo unaona kabisa kama mwalimu tume homework hizi siku mbili kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukakutana na mpinzani wa namna hiyo na tukaweka ushindani, lakini it's not easy. Ni mchezo mwingine tena tunacheza away. Tunajipanga jinsi gani ambavyo tunaweza tukakabiliana na Simba ambao yuko kwenye ubora mzuri kwa sasa.
Maswali.